Mambo vipi, na mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Bana, kuna hiki kipande cha video ambacho nimekuwekea hapa. Kipande hiki kimezua taharuki kidogo katika mitandao ya kijamii kikionyesha Mkojani kwamba amefariki, na ukiangalia hata katika kipande hiki cha video kuna baadhi ya picha wamezishoot ama wamezichukua akionekana kwamba anazikwa, lakini pia kukiwa kumeambatanishwa nyimbo ya maombolezo hivi. Kuna nyimbo fulani ambayo sitoweza kuiweka hapa kwa sababu ya copyright, lakini ikiwa imeambatanisha, lakini ujumbe ambao unasomeka RIP Mkojani na ulale salama. Sasa hiki kipande kimemfikia Mkojani mwenyewe. By the way, kipande hiki sicho cha kweli, ni kwamba Mkojani hajafariki kama ambavyo kimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Sasa Mkojani kupitia ukurasa wake wa Instagram na peji yake ameweza kutuaddress kuhusiana na hiko kwa kupost kipande hiki cha video, lakini pia kuambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema: habari, naomba mtambue kwa mimi binadamu wa kawaida kama wengine, pia naishi katika maadili ya misingi ya dini na familia yangu. Kwa waliofanya hiki sio vyema kwangu na kwa jamii nzima, na pia inapelekea wasanii kuonekana watu wanaoishi kwa vituko. Nimeona niwahi mapema kuclear hii kabla ya taharuki. Kifo ni kawaida na kila binadamu atakufa, ila uzushi wa aina yoyote ni sumu mbaya kwa jamii. Binafsi ni mzima wa afya, siumwi wala sijapatwa na lolote. Alhamdulillah, naendelea na maisha yangu ya kawaida. Rai yangu kwa serikali yetu ya Tanzania ifike tamati sasa. Tabia kama hizi wahusika wachukuliwe hatua na zikemewe. Inaumiza sana. Mimi sijawahi kuishi maisha ya kiki wala sihitaji kiki. Nimeridhika na maisha yangu nilionayo na ninashukuru Mungu kwa hatua niliyofika. Mwisho ni wape pole kwa taharuki hii. Ni taarifa ya uongo na uzushi. Ndivyo ambavyo Mkojani aliweza kuaddress kupitia peji yake ya Instagram na kuclear issue hii ambayo imesambaa of course katika mitandao ya kijamii na huko TikTok, katika peji tofauti tofauti ambazo zinaruhusu upachikaji ama kuupload video. Sasa ni kitendo ambacho sio kizuri kiukweli, na katika comments hapa alikuja mmoja mchekeshaji ambaye ni Musa Kitale, na yeye alikuja kucomments na kusema vijana siku hizi wanatafuta followers Insta na TikTok, vijana wanataka like, pole ndugu yangu, akamtag pale Mkojani. Sasa kama ulikuwa umeshapita katika kipande cha video ukakutana nacho kuhusiana na kifo cha Mkojani, Mkojani amekuja kuclear issue hiyo, na sasa hivi swala hili nadhani kila mtu atakuwa analielewa kutokana na namna ambavyo Mkojani ameweza kuliaddress huko. Sasa ile taharuki yote kwamba amefariki na issue kama hiyo ni issue ya uongo, na Mkojani ametuambia kabisa yeye sio mtu wa kiki na huwa aishi katika misingi hiyo. Kwa hiyo anafuata misingi ya kidini na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo mpaka sasa hivi ameweza kumfikisha. Mimi ni Voice of Siraji, salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi.